Kisimani kwa namna ambavyo walionyesha ushindani toka ligi tumeanza. Hakuna asiyejua namna ambavyo mwezi mmoja tulianza kwa kishindo, na ndio maana leo tumefika fainali. Kisimani walichofanya, waliangalia mwezi mmoja amefanya nini, wakawekeza pesa. Hakuna asiyejua Kisimani na mwezi mmoja tumewekeza pesa, tumeifanya ligi imekuwa na heshima hii.
Kisimani oye! Oye! Ndugu zanguni, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, maana ndiye katufanya mpaka leo tunahitimisha mashindano haya. Pasi Mungu tusingeweza kufika hapa. Napenda kuwashukuru ndugu zanguni wote ambao tumeshiriki kwenye hii ligi, kuanzia wale waliotoka na hata wale ambao tumeweza kuingia fainali. Kwa sisi wana Kisimani tulikuwa tuna sababu ya kuchukua hili kombe, na tulisema tunarudisha heshima kwa Msolo, kwa sababu Msolo ametoka Kisimani, mwandaji wa ligi ametoka Kisimani. Tuliapa kufa na kupona, lazima kila kitu kurudi Kisimani. Napenda kuwashukuru wadau wote mnaoisapoti timu ya wananchi wa Kisimani. Napenda kuwashukuru mashabiki na wananchi wote wa Kisimani. Tuendelee ku
Twende basi mzee tukakae kwa